Kuna aina ya marafiki ukiwa nao wenyewe wanaua ndoto yako, na usipokuwa makini inawezekana ni mtu ambaye una ndoto kubwa sana, lakini kuna marafiki ukiwaruhusu wataua kabisa ndoto yako bila kujalisha ndoto yako ni kubwa kiasi gani. Ukijizungushia na watu ambao hawako sahihi, ndoto yako itakufa. Kumbuka, ndoto yako ni kama mbegu, inahitaji ipandwe kwenye udongo mzuri, imwagilie, ipate nutrients kutoka udongoni, ipate jua vizuri, ipate oxygen ili iweze kukua. Sasa hivi vitu vyote nilivyovitaja, mazingira ya mbegu kukua ni marafiki. Na marafiki ukiwa nao wakakuzuia wewe kuvuta oxygen kwa ajili ya maono yako, kupata nutrients kwa ajili ya maono yako, virutubisho mbalimbali, maanake utashindwa. Kuna aina tatu ya marafiki ambao wanaongoza kwa kuwa ndoto za watu wengi, na kama unao watu hawa ni muhimu sana kushughulika nao mapema na kuona namna gani hautaambatana nao tena. Aina ya kwanza kabisa tunawaita vision mockers. Vision mockers. Vision mockers. Vision mockers ni watu ambao ukweli ni kwamba hawaamini katika ndoto yako. Wanakudharau, wanaidharau, wanaipuuzia, wanaona kama una nia makuu. Umeshakutana na watu ambao unawaeleza ndoto yako na wanakuambia iko kitu hakiwezekani, utafanya wewe bwana, wewe ni mtu gani bwana? Walijaribu watu wengi wameshindwa, wewe mtu gani? Mtu mwenye mfupi wewe, mtu mwenye una rangi fulani wewe, mtu mwenye sijui mwembamba anakudharau, mtu mwenye umetokea kabila fulani, mtu mwenye Mtanzania tutaweza kufanya jambo hili, au tunaita vision mockers. Na ukiwaruhusu muda mrefu utafikia kiwango ambacho na wewe utaanza kukata tamaa. Kwa hiyo ukiona kuna mtu ambaye anakuzunguka na rafiki yako ni vision mocker, hautaweza biashara, anakudharau, anaona kama vile hauna uwezo wa kutimiza maono yako, tunasema jaribu kukaa mbali na mtu wa namna hii. Aina ya pili ya watu marafiki ambao unatakiwa kuepuka sana tunawaita ni vision distractors. Vision distractors. Vision distractors ni watu ambao wanakutoa nje ya mstari. Ni watu ambao unapokuwa na maono wenyewe wanakuondoa katika maono yako. Ushakutana na watu ambao una maono fulani makubwa kwenye maisha yako, lakini ghafla kwa uwepo wao kwenye maisha yako unakuta wanaenda mbali, unakuta wanakutoa mbali kuliko pale ambako ulikuwa unataka kuwepo. Kwa hiyo mara nyingi sana hawa vision distractors ni kwamba wanakutoa katika kitu ambacho wewe ulikuwa unatakiwa ukizingatie. Kwa mfano, mwaka huu inawezekana una malengo fulani fulani unataka kuzingatia, unasema mimi bwana nataka kusimamia jambo hili mpaka lifanikiwe. Akija vision distractor, kitakachotokea atakuondoa kabisa kwenye mstari. Unashangaa umefanya kitu kingine. Na watu wengi wenye vision distractor kila siku wanahamisha vitu. Utakuta leo anafanya hiki, kesho kutwa anafanya hiki. Unakuta unakutana na wamama, unakuta leo anauza dagaa, baada ya mwezi mmoja amekutana na rafiki mwingine anauza vitenge. Baada ya mwezi mmoja amekutana na mwingine anauza ubuyu. Baada ya mwezi mmoja amekutana na mwingine anaanza kuuza maziwa. Yaani unakuta haeleweki kitu anachokifanya kwa sababu tu amekutana na vision distractor. Ukiwa na rafiki ambaye kila siku anakuondoa kwenye mstari, hautafika mbali na maono yako yanaweza yasitimie. Aina ya tatu ya marafiki ambao wanaweza wakaua ndoto yako kabisa tunawaita vision attackers. Marafiki wanaoshambulia ndoto yako. Sasa hawa sio tu wanakudharau, wanapuuzia ndoto yako au wanakuondoa kwenye mstari, au wanakushambulia kabisa kukuonyesha kwamba haitawezekana. Hao ndio watu ambao wanakuambia kwa maneno kabisa, wewe bwana utafeli, wewe bwana hutaweza, wewe hautainuka, hii ndoto hamna kitu. Yaani watu ambao wanaamua kukuataki. Na mara nyingi watu hao kwa sababu wanakujua, wanaweza wakatumia hata taarifa zako kuwapa watu wengine ili wakushambulie na uonekane ni mtu ambaye hautafika mbali na uweze. Ni muhimu sana kuelewa na kutambua kwamba watu hawa lazima uwadhibiti mapema. Aina hizi tatu za marafiki wameongoza kuwa ndoto za watu wengi sana, na wewe unatakiwa ufanye maamuzi kwamba wewe hautaruhusu ndoto yako iuawe na vision mocker, vision distractor au vision attacker. Sijajua kama kwenye maisha yako na mtu wa namna hii, wakati mwingine anaweza akawa ni mtu wako wa karibu sana. Hebu jaribu kukagua na uangalie. Kama unamuona yupo, fanya friendship audit. Jaribu kuona namna gani unaweza ukamuondoa au ukapunguza muda ambao una interact naye. Ni muhimu sana kujua kwamba usipowadhibiti watakudhibiti. See you at the top.